Kuna ma Arsenal fans wengine nimeona pale, mwingine amevaa jezi, so acha tukacheki tucheki maoni yao itakuwa vipi yani leo. Haya. Vipi wase? Basi ukiangalia na I have my YouTube channel, nataka kuuliza maswali ni kuhusu timu ya Arsenal. Kama vile wamevaa jezi, unaona tuwafanana, wamevaa jezi pamoja. Haya, sana maswali. So unaona saa hii Arsenal kuna new beginnings zimeanza. So ukiangalia tumesign in watu, yani so watu wawili so far ile iko. So niambie maoni yako, una vipi yani?
Hey, maoni mwanzo danting danting no position, shanaelewa. Signing nzuri nzuri inakuja, au sio? Unaona Jesus ameingia, nimeona Rafinha yuaja na naona pia Vieira.
Wewe wacha kudanganya. Jesus tumemuuza sisi wenyewe bana, ametuuza Man City huko.
Muuza wapi mwanangu leo Jesus mmemshinda nyinyi.
Angalia sasa tuna Haaland, sasa Haaland akija anafanya mambo yake, si wajua mtu hapo alafu akuletea pasi.
Eh.
Wewe mwenyewe si wajua mambo hayo vitu vya Haaland.
Wewe Haaland wapi? Haaland 50 maana na Jesus ni 50, tofauti kwa wapi?
Ah, ule si kama Aubameyang na ule sijui mta nani.
Ah, wewe kumbe hata usiniambie kitu chochote.
Ah, kumbe hata wewe hujui.
Wewe ni Fabio Vieira alivyokuja sasa hivi.
Ah, nani?
Lakini Gabriel mtu mzuri pia kwa Arsenal, atasaidia.
Ah, kwani sisi Sterling Spain ni mzuri kwenye defense zetu. Na pia tunachenga chenga watu sana. Tumechukua hata Premier League sasa hivi.
Asali mwenyewe enda Chelsea sasa mna nini? Hakuna timu, timu imeoza sasa hivi.
Ah, sasa ndio sasa timu sasa inakuwa ikishakuwa the von tunapiga piga watu kama sasa tunataka tubebe FA champion. Wewe sasa tunataka tubebe champion zote.
Wabeba nini? Na sisi sasa hiyo ni signing yetu inayokuja.
Kwani nyinyi bado
Tumekuja Rafinha ameingia, Jesus ameingia na pia ameingia nani huyo? Huyu player mwingine anayekuja huyo.
na sasa wewe unajua hujui hata una timu yako.
Ushaona? Mimi najua timu yangu, kwani sijui timu
Sasa mimi
Lakini wenye utai tumewasajili ni wawili yani rasmi
yangu bana.
na mimi
yani.
Wa kikweli kweli.
nimesajiliwa ngapi?
Alafu sasa hii ngoja sasa Man U aje sasa. Chelsea waje, Liverpool waje sasa hii. Kwani mtaniambia nini sasa hii?
Mimi nakwambia mimi nataka nikupige wewe, nipige Real, nipige Bayern.
Ngoma tayari nakwambia sasa hii.
Oe, sasa na Haaland sasa mavichwa tuko sana. Unajua Haaland alikuwa design ucheza vile vile design ya Ronaldinho kitambo. Ana mapande pande nini alafu hakika anapiga vitu za kishua. Ngoja tumuone this season atafanya mambo gani huyo. Atapiga mtu saba.
Unajua baba yako apenda kuongea sana. Umeona Arteta vile anatengeneza timu?
Ah, wewe Arteta wapi?
Uone kina Saliba, uone kina nani Gabriel Jesus, umeona Tierney, umeona Tomiyasu, umeona Partey.
Ah, kuna kitu.
Na sasa hii Lautaro Martinez yuaja ule Lisandro kutoka Ajax. Umeona ule player ni mzuri sana mwanangu.
Ah, lakini player mzuri wapi wewe?
Unajua baba yako apenda kuongea kitu ambaye eleweki mwanangu wewe.
Mimi na wewe angalia sisi, wewe angalia mimi mwenyewe paka ninavaa Man City hapa.
Oh, leo hujachoma nini wewe? Bwana tukoroga lakini wewe.
Ah, wewe sijachoma bado, lakini time ikifika tu utaona. Ngoja season ianze nikuonyeshe tukipiga mtu 7 0 3 hivyo.
Aya, sasa ukaulizwa sasa mtu wangu wa Arsenal, ukaulizwa swali unataka tuondoe nani yani kwa hiyo team, yani tuassign kwa new teams, yani tuone kama watafanya kama Huba yani vile alifanya.
Mimi ningependa mwanzo Xhaka aende. Cha pili naomba Cedric aende. Cedric siona vile alitukosti ili mwisho mwisho. Halafu watatu pia nimeomba kama Tierney pia atapata na nafasi itakuwa vizuri apate na Martinez hapo amsaidie, sababu injury pia itakuwa imepungua. Injury itakuwa imepungua, ushanielewa? Na pia attacking Tielemans pia naomba pia akuje. Tielemans ni mzuri sana. Asainiwe, yani timu ikamilike. Mimi nakwambia sasa, mimi nakwambia danting danting no position. Ushanielewa? Man U waje na wachapa, Liverpool waje wachapa, City akija pia na kuchapa eh.
Ah, wewe huwezi nichapa bana.
Wewe unaambia nini eh?
Mimi naona kuchapa mimi bana. Wewe una mimi nakwambia sasa Haaland akija wewe kwanza ngoja sisi watu wa Man City tu.
Eh, wewe una nini kunambia eh?
So yani kwa yako unasema Haaland ndo mwamtegemea, hamna mwingine mwaona eh?
Sisi ndo tumtegemea Haaland peke yake, si unajua tena Haaland ndo mpango mzima. Sasa huwa Arsenal akija tunamchapa. Nani akija Real tunamchapa.
Wewe mchape nani wewe? Si ngoja tupatane.
Oe, sasa unajua mimi
Sisi sio ni mpya mwanangu. Mna nini mwanangu sasa? De Bruyne no injury prone na nani Haaland peke yake ndo atutishia wewe.
watu wa Man City ngoja. Haaland akija sasa ndo star basi.
Na ule Philip mmemsaini sasa nasikia ule wa Leeds ule na nini mwanangu ule 50.
Ngoja. Sasa si ndio hao tunataka tunataka pia perform pia yeye hapo.
Ah. Wewe ngoja uone mambo wewe. Wacha tusaini watu sasa ndo utasikia. Bado Arteta.
Sisi tunasubiri unajua sisi.
Trust the process. Unaona?
Aya, na swali nyingine sasa. So ukiulizwa apart from the two wenye tumewachukua kirasmi, ukiulizwa tuongeze nani mwingine yani kwa star yoyote yule kwa timu tofauti tofauti mwenye wataka, uweza sema wataka nani aingie Arsenal?
Kwa hizi signing mpya sahihi ama zile zaidi hapo?
Sasa hii mpya yani kama vile tumechukua Gabriel, wataka nani?
Tielemans aongezeke na pia nataka ule Fabio Ruiz ule wa Napoli pia aongezeke, ni mzuri pia. Ushaona? Saka pia apate competition. Si Saka aende pia. Mimi sitaki Saka aende Liverpool vile nasikia sasa fununu Liverpool.
Vile tunasikia vile fununu kuwa Liverpool yataka Saka na pia Man City pia yamtaka, lakini si twamuona tumwachilie kwanza. Hatumwachilii kwanza.
Pia ni mzuri bana. Ule ndo the next Ballon d'Or wa Arsenal.
Unanielewa? Si Haaland ambaye mrefu, ambaye mzungu mlabania sijui nini. Atakusaidia nini huyo?
Haaland ndo mpango mzima.
Wewe kaa kando wewe.
Oye, Haaland tukishamweka pale kijana mwepesi hapo mbele tunamtolea De Bruyne nini analeta vitu venye hapo mbele. Si unajua tena sisi watu wa Man City hatuongeagi sana, sisi watu wa Man City tunachapa chapa watu.
Pia kama Arsenal pia si huwa tuongei sana. So yani tukiangalia hivi tungoje mabao mengi sana hii season.
Nakwambia tutamwaga mwaga.
Juu uliona vile Arteta vile aliweka ile formation, yani ukiangalia yani itakuwa nzuri yani.
Yaani mwenyewe utasikia raha hata mimi nakwambia kuna watu hapa Man City zinawakaba lakini itabidi ushute mwanangu sababu sasa hivi vile naona next season.
Bana.
Ah, nakwambia tutawapiga nyingi.
Nakwambia nienda
So pale sasa hivi nimeona kina Odegaard apatana na Fabio Vieira hapo katikati. Apatana na Partey. Wewe ni utamu wa mpira.
wewe kwani uoni kwangu wewe?
Uone Saliba, uone nani kuna kwenu kina nani?
Ngoja wewe kwani uoni defender zangu wewe? Wewe uoni wewe?
Kina Fernandinho.
Hauoni wade.
Fernandinho wazee wale wa 60 sijui elekea 40.
Wewe wazee lakini wana akili, wanatumia pasi za kishua game ya carpet.
Kishua gani? Atakimbizwa na Jesus wewe. Sasa hiyo ndio utajua hujui kuna Martinelli, kuna Rafinha.
Wapi basi angalia cheza.
Ah, mwanangu wewe mwenyewe utaona utamu wa mpira.
Angalia mimi mtu anaweza nitishia mimi sasa hii labda ni tunaona Crystal Palace ama West Ham ndio anaweza nitishia.
Sasa hii Arsenal ni Arsenal. Kwa nini timu ndogo ile?
Lakini Arsenal inapiga piga pia.
Wewe hujaangalia rekodi zetu kona vile Arsenal huwa si tuwapiga timu kubwa kubwa pia.
Timu ndogo tunaidharau. Lakini mimi sijawahi wapiga mimi Man City.
Watu hawafunga, sisi hatuwafungi.
Sishawafunga. Mbona za muongee hiyo kitu nikiwafunga? Sasa mimi nawafunga na wapeleka ndugu.
Wewe tungoje next season ndio hii ndio tuanza. Yaja yaanza lini? Agasti ama yaanza lini? Ndio next season.
August hapo.
Ya ndio yaanza sasa tuone. Yani game ya kwanza naona tuko na Crystal Palace pia.
Game ya kwanza
Nakumbuka vile aha.
mwanangu tuna hasira nao wale akiamu Dante no position mwanangu. Nakwambia tutamaliza maliza mchezo mapema. Nakwambia ile Agosti yote mwanangu, zile timu ndogo zote tunachapa. Bournemouth nani wale wote sasa mwanangu tuna hasira. Alafu sasa tukuja Septemba tupatane na nyinyi vinyongo vinyongo vinyongo.
Tunajua tuliwania kupata top 4 lakini haikuenda vile tulitarajia, lakini tulijaribu.
Oktoba.
Hata ukiangalia tulijaribu hii season.
Sisi kama Waarabu tunatuongea sa. Kama mimi Mwarabu tunaona sisi kana Man City sio Waarabu watuongeage sa. Tunaangalia tu matendo na tuone kama mtafona. Oh, asante lakini madam kwa kuku. Lakini huyu Arsenal najua finya finya tu. Tutakuwa the season.
This season tutaona vile mtacheza mko na Haaland, tuone vile mtakuwa na pia sisi tuone vile watu wetu watakuwa Gabriel na wote.
Huh?
Nishamalizia, naomba na wasi sana, please please subscribe to our channel Swahili Gunners TV fan. Please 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 subscribe, like, share and comment. Na pia mtuweze kutuambia maoni yenu, muona vipi watu wa Arsenal ama pia timu zingine pia mwaweza comment down below. Shukran.